Fuse Technology 101, DJ Sma 255, hapa hapa SNS segment Phone 360. Simu mpya inapozinduliwa huwa kuna ripple effects, kuna mawimbi ambayo yanasababishwa na launch yake, na still iPhone 14 series bado inatengeneza mawimbi, yani kuna a lot of feedbacks zinakuja, kuna news ambazo ni nzuri kwa maana kwamba ina perform vizuri, lakini kuna vitu ambavyo vinakuja, let's say ina defects au ina matatizo. iPhone 14 Plus ambayo ndio ilikuwa ya mwisho kuingia sokoni, walivyotangaza iPhone 14 series ambayo ilikuwa na iPhone 14 ya kawaida alafu na iPhone 14 Pro series ambayo ni Pro na Pro Max, lakini tulisema kwamba iPhone 13 kulikuwa kuna mini wameua kwenye iPhone 14, instead wamekuja na iPhone 14 Plus. Sasa iPhone 14 Plus tayari ishapigwa panga. Apple wametoa amri ya kusitisha production ya iPhone 14. So iPhone 14 haziperform vizuri, na hichi ni kitu ambacho mimi ambaye nimekuwa nafuatilia tech kwa muda mrefu, Apple brand yao au identity yao ni premium. Wamejitahidi sana kuja na products ambazo kwa ajili ya soko la chini, watu ambao wanatamani kutumia Apple products lakini uwezo wao ni mdogo and they usually don't work out. Kuanzia iPhone 5 SE ambayo ndio ya kwanza ambayo ilikuja hivyo, ilikuwa ina plastiki, ilikuwa ina rangi tofauti tofauti. Juzi tulitangaza kwamba imeshaingizwa kwenye legacy products. SE versions mara nyingi au budget Apple phones hazifanyi vizuri, ila sasa lawama zote wanastahiki Apple. Mimi ni DJ na katika moja ya nyimbo ya Bob Marley kuna mstari mmoja, japokuwa hajauimba maana watu wamchelewe kuleta utata, alikuwa yuko na Peter Tosh, wanasema you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the time. Unaweza ukaingiza chaka baadhi ya watu kwa baadhi ya nyakati, lakini unaweza ukaingiza chaka watu wote muda wote. So sometimes watu pia wana uwezo wao wa kufikiria. Sasa iPhone 14 Plus bei yake, tofauti ya iPhone 14 Plus na iPhone 14 Pro ni dola 100 tu. Kwa hiyo mtu mwenye akili akikaa akifikiria iPhone 14 Plus ambayo ina notch, haina dynamic island, ina kamera mbili tofauti na kamera ambazo ziko kwenye iPhone Pro, 14 Pro series, na kuna faida kubwa nyingi ambazo ziko kwenye Pro series, tofauti ni dola 100. Na mtu ambaye anaweza akatoa let's say dola 900, dola 1000 kuongeza dola 100 kwa ajili ya kwenda kununua Pro series is a no brainer, hai make sense. Sio hiyo tu, kama shida yako ni size kubwa, kutoka iPhone 14 Plus kwenda iPhone 14 Pro Max tofauti yake ni dola 200 tu. So it doesn't make sense, na ndio maana kwamba mapokeo yake yamekuwa very poor. Watu hawajaichangamkia kiasi kwamba Apple wameamua kusitisha production ya iPhone 14 Plus. And actually wameamua waongeze nguvu kwenye production ya iPhone 14 Pro Max na iPhone 14 Pro series. So hivi ni vitu ambavyo mara nyingi sana DJ Sma wanapenda kuvifikisha kwenu. Watu tuwe tuna logic, sometimes tuwe tunatumia. Wamezindua iPad yenye M2, nikaichambua na nikakwambieni kwamba hai make sense kwenda kununua iPad yenye M2. Tofauti ya bei na maboresho ni madogo sana kiasi kwamba DJ Sma anakushauri ni bora uende ukanunua iPad yenye M1. So this is exactly the same. Watu wenyewe wamekuja kushtuka kwamba it doesn't make sense kwa tofauti ya dola 100 au 200 unaweza ukatoka iPhone 14 Plus ukaenda kwenye iPhone 14 Pro series, iwe ni mini kwa tofauti ya dola 100 au kwa tofauti ya dola 200 unaenda kununua 14 Pro Max. Na mtu ambaye anaweza akatoa dola 1000 hashindwi kuongeza dola 200 au dola 100. So sometimes, na ninapenda sana wana Fuse, tuwe tuna uwezo wa kutumia logic instead of emotions. Tuwe tuna uwezo wa kukaa na kutafakari na kuangalia na kupima, sio ili mradi tu tunaenda na trend. In the meantime, wakati huo huo huwa kuna SE ambayo ni special edition ambayo ni budget phone. So iPhone 14 SE muonekano wake utafanana na iPhone XR, na mara nyingi sana wanatumia design za zamani kwa sababu moja, kwa sababu kitu ambacho kishatengenezwa production line yake ishakuwa established, na ukiproduce kitu kwa muda mrefu bei yake inashuka. Ndio maana mara nyingi unaweza kukuta product inavyoingia mara ya kwanza sokoni bei yake inakuwa juu kutokana na kwamba kuestablish production line yake na supply chain and everything, ila baada ya muda bei inashuka kwa sababu production cost inashuka chini. So this is a budget phone, watatumia design ya iPhone XR. It's an upgrade kutokana na design ya mwanzo. Let's wait and see ita perform vipi. Fuse Technology 101 Tech Updates.
Je, una chochote ambao ungependa kushare na sisi? Una ujuzi wa ziada wa hivi vitu ambavyo tunaviongelea? Najua wana Fuse kuna watu ambao ni wataalamu zaidi, wasomi zaidi. Huwa tunapenda kupata feedback yenu na tunapenda kupata elimu yenu. Instagram, YouTube kwenye comments unaweza ukaandika ukashare na sisi. Vile vile kama una swali unaweza ukaandika pale, DJ Sma anaweza nikakujibu, lakini kuna wana Fuse ambao huwa wananisaidia, unakuta wanajibu pale, au kama una swali ambalo ni private unaweza tukakutana DM Instagram. Lakini please ukiingia DM siku zote wanasema go straight to the point, nenda moja kwa moja kwenye swali lako. Baada ya salamu niambie nina 1 2 3. Let's skip the small talk, tuepushe leo inakuaje, mambo vipi, ni aje bro za saizi. Let's skip that and go straight to the point. DJ Sma, Fuse Technology 101, Tech Updates hapa hapa SNS.
Okay, Black Adam, you have my attention.
Mwana Fuse, mara nyingi sana huwa napenda mwana Fuse wetu tunachangamsha akili na huwa nauliza maswali tofauti tofauti. Sasa mimi ni mpenzi wa movie, japokuwa huwa siingii kwenye uchambuzi wa movie, ila ningependa kusocialize na wana Fuse. So natoa tiketi mbili, moja ya mwanaume na moja ya mwanamke.
Black Adam is the best superhero movie in years.
Twende tukaangalie Black Adam siku ya Jumatatu. Weekends kutokana na kazi zangu za ki-DJ siwezi nikaenda kuangalia, lakini Jumatatu next Monday ambayo itakuwa ni tarehe 31. So kama ni mwana Fuse, please naomba niambie Fuse ya tatu tuliongelea nini na kulikuwa kuna topic gani? Fuse Technology 101. DJ Sma nataka kutengeneza familia ya wana Fuse, tuwe tuna socialize. So nitatoa tiketi mbili, moja kwa mwanaume, mmoja kwa wanawake. Lakini hata wale ambao hamjashinda, please feel free. Jumatatu tukutane Mlimani City saa 4, tutaenda kuangalia movie ya saa 4 ya Black Adam.
Black Adam.
Washindi ambao tutatoa ticket tutakutana, lakini pia kama ni mwana Fuse ungependa kukutana na wana Fuse wenzio, vile vile ungependa kukutana na DJ Sma, tukutane Jumatatu saa 4 usiku tukaangalie Black Adam pamoja. Vile vile tutakuwa tuna surprise. Kuna mtu ambaye tutakuwa naye ambaye pia ni mwana tech, sitakwambieni ni nani, lakini tutakutana pamoja. Fuse Technology 101, this is for the Fuse family. I appreciate the love that you show me. Napenda mapenzi ambayo mnanionyesha kwangu na me I'm giving you back. Tukutane next Monday kwa ajili ya kuangalia Black Adam. Saa 4 usiku nitachagua mabingwa au washindi wawili. Fuse Technology 101.
Don't miss it.
Let's do this.
Black Adam.